Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayekukaribisha hapa ni mimi Baraka Vedastus, mtumwa nisiye na faida. Karibu tena mahali hapa tuweze kuendelea kujifunza neno la Mungu, neno la Mungu lenye uzima, neno la Mungu lenye kujenga afya zetu za rohoni na mwilini. Nami kabla sijaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Roho Mtakatifu kwa neema yako na nguvu zako. Angalia Bwana majira haya na wasaa huu ambao wanao tunakuja mbele zako kula na kunywa. Yesu Kristo, fungua masikio yetu ya ndani tukapate kulisikia neno lako na tukapate kulitendea kazi. Nami navunja na kuharibu kila falme na mamlaka za yule adui. Neno lako Bwana ni kama moto ulao. Kwa jina la Yesu Kristo, Ibilisi hauna nafasi. Wewe uibae na kuvunja na kuharibu, hauna nafasi mahali hapa. Kila mapando ambayo umekwisha yapanda mahali hapa hayana nafasi. Asante Roho Mtakatifu, maana utakwenda kunitumia kama chombo tu na utukufu wa jina lako utakwenda kudhihirika katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuliangalia neno la Mungu kupitia somo letu ambalo tumekuwa nalo. Na somo hili lina kichwa cha somo kinachosema kanisa tajiri lakini maskini. Tumeangalia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne, na hatimaye leo tunakwenda kuangalia sehemu yetu ya tano ambayo pengine itatupa kulihitimisha somo hili. Karibu sana, na ninaamini ya kwamba unaendelea kujengwa na masomo ambayo yanaendelea kuwekwa katika chaneli hii, na nikupe wito tu kwamba upatapo neema basi usiache kuwaombea watumishi wa Mungu ambao hawalali usiku na mchana wakitamani injili ya kweli ya Yesu Kristo iendelee kuhubiriwa na watu waweze kujengwa. Labda nikwambie tu injili hii ina vita sana, kwa sababu shetani anawawinda sana watu ambao wamesimama, na mara nyingi watu wanaojulikana sio ambao wanaihubiri injili ya kweli, isipokuwa wako watu ambao hawajui wewe, lakini wanaihubiri injili ya kweli. Kwa hiyo nikukaribishe mahali hapa tuweze kuendelea kujifunza neno la Mungu hili, na somo letu lina kichwa cha somo kinachosema kanisa tajiri lakini maskini, tukizungumzia kwa habari ya kanisa la Laodikia, kanisa ambalo ni la saba katika Ufunuo wa Yohana hii sura ya kwanza na mstari wa 11 12, tunaona kwa habari ya makanisa saba ambayo Yohana mwenyewe alipewa ujumbe na kuandika barua ili aweze kuyapelekea. Na majira ya kanisa la Laodikia ndiyo haya ambayo tunayozungumza. Kwa hiyo ukiona kichwa kinasema kanisa tajiri lakini maskini, jua ya kwamba hiki kinatuhusu sisi. Kanisa hili la Laodikia ni kanisa ambalo lilikuwa linafanana na kanisa hili ambalo tuko nalo, yaani lilikuwa limeendelea kama jinsi unavyoona mazingira na uvuguvugu unaoona, ndivyo lilivyokuwa kanisa hili. Kwa hiyo lilikuwa linazungumza kwa habari ya Wakristo waliokuwepo wakati huo katika Asia ndogo ambayo kwa sasa ni Uturuki, lakini kiujumla ilikuwa inatoa unabii na kutabiri uwepo wa majira ya jinsi hiyo katika kipindi fulani ambacho ndicho kipindi hiki. Kwa hiyo ni ujumbe wa wakati kabisa unaotuhusu mimi na wewe. Wewe mwenyewe ni shahidi, unaona ya kwamba kanisa la sasa ni vuguvugu, si baridi wala si moto. Watu wanaenda makanisani kama wanavyotaka, wanaabudu kama wanavyotaka, na ndiyo tafsiri ya kanisa hili Laodikia, yaani haki za washirika kufanya kile wanachokitaka, haki za binadamu. Haki za binadamu zimeingia hata makanisani. Mwanamke naye anataka kuvaa kama anavyotaka, anataka kufanya kama anavyotaka. Vivyo hivyo hata kwa mwanaume, anaona ya kwamba naye anaweza akamuoa mwanaume mwenzake na mwanamke naye anaweza akamuoa mwanamke mwenzake. Yote haya yanaonyesha ya kwamba majira tuliyo nayo ndiyo yale ambayo yametabiriwa katika maandiko. Lakini pia hakuna majira mengine tunayotazamia mpaka unyakuo wa Yesu isipokuwa haya. Kwa hiyo kanisa hili na majira haya ndiyo ambayo Yesu atakapokuja atakuja kulinyakua. Kwa hiyo tuko katika kipindi cha mwisho, au Yesu yu malangoni kurudi. Zitainuka dhihaka nyingi sana ya kwamba tangu nimekuwa mkubwa hata sasa na miaka 70 nimekuwa nikisikia jumbe hizo hizo. Lakini maandiko yanazungumza, yanasema Bwana anakuvumilia ili upate kutubu, wala usijisifu, anakupenda huyu Yesu. Ndio maana hata sasa anakuvumilia, sio kwamba harudi, anakuja, anakuja huyu Yesu Kristo kulinyakua kanisa. Kaa tayari, ukeshe, acha uvuguvugu na Bwana Yesu atakuwa pamoja nawe. Tuendelee basi kuyatazama maandiko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 14. Tulijaribu kutazama maandiko haya. Maandiko haya yana Taarifa nyingi sana za ndani ambazo tukianza kujadili moja moja, basi unaweza ukakuta kwamba somo litarefuka sana na hatimaye hatutaweza kumaliza. Lakini tunajaribu kuchukua kwa sehemu yale ambayo Bwana na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu anaendelea kutupa neema ya kuyajua mahali hapa. Kwa hiyo tutaendelea kusoma maandiko haya na kuyaangalia maandiko yaliyobaki kuanzia mstari wa 18 hadi ule mstari wa mwisho. Nitasoma maandiko matakatifu haya katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 18. Neno la Bwana linazungumza linasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa sehemu tulijaribu kuangalia katika sehemu ya 4, tukaona ni kwa nini Yesu Kristo alikuwa anazungumza, anasema anatupa shauri tununue kwake dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Na hii yote ni kwa sababu watu wale walikuwa wanadhani ya kwamba kuwa tajiri ni kuwa na dhahabu zinazoonekana kwa macho, yaani kuwa tajiri wa dunia kwao walizani ya kwamba ndio utajiri bora. Lakini Yesu Kristo anawaambia, mzanipo ya kwamba hizo dhahabu mlizo nazo, huo utajiri mlio nayo, hayo mabilioni mnayomiliki ndio utajiri. Bwana anasema mje kwake mnunue fedha, mnunue dhahabu ambayo ndio utajiri tosha. Lakini pia tuliweza kutazama tukaangalia ya kwamba kwa nini anasema ya kwamba na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Tukasema ya kwamba mwanadamu wa kwanza, yaani Adam na Eva, walipotenda dhambi kule bustani ya Eden, walijiona ya kwamba wako uchi, na hapo ndipo aibu ya uchi wao ikaonekana. Utaona ya kwamba tendo walilolichukua sasa ni kutafuta kujistiri kupitia majani. Lakini Mungu alipokuja akakuta ya kwamba nafasi ambayo Adamu alimweka hayupo tena. Akamuuliza, Adamu uko wapi? Ina maana kuanguka kwa Adamu kulimaanisha ya kwamba Adamu ametoka katika position ambayo Mungu amemweka. Adamu ameshindwa kutenda kila ambacho Mungu alimwagiza kuweza kutenda. Na ndio maana tunaona kwamba Mungu akatafuta mavazi ili aweze kuwastiri. Na ndivyo hapa anavyozungumza, anasema utendapo dhambi au unapotembea katika uasi. Uasi gani? Uasi wa kuiasi sheria ya Mungu, wa kushindwa kulitendea kazi neno la Mungu, ikiwa kama maandiko yamekuagiza kujistiri au ikiwa kama maandiko yamekuagiza kutenda au kuwa na mwenendo fulani, halafu wewe ukashindwa kutenda kama jinsi ambavyo maandiko na Yesu Kristo mwenyewe anavyokuagiza, basi hapo umeiasi sheria ya Bwana. Yaani udumupo kutenda dhambi, hapo ndipo unapoonekana kuwa uchi na aibu yako inaonekana mbele za Mungu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote atendaye dhambi, na ndio maana ukisoma maandiko hata katika Mithali 6:32 anazungumza azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini anasema hana akili kabisa? Yaani ni sawasawa na mtu ambaye yuko uchi mbele za Bwana. Mtu asiye na akili mbele za Mungu ni yule anayetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijaribu kutazama katika sehemu ya 4, tukaona ni kwa nini anazungumza, anasema hivi ya kwamba uje kwake akupe mavazi meupe. Na kumbuka anazungumza mavazi meupe. Unajua mwanadamu ameumbwa kuwa wa rohoni kwa asili. Mwili huu tunaoona si kitu mbele za Bwana isipokuwa roho ya mtu, na roho ya mtu ndiyo ambayo ya muhimu sana mbele za Mungu. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya mavazi meupe, hazungumzi kwa habari ya mavazi haya yanayotumika kumstiri mwanadamu wa nje, kwa sababu mwanadamu yu wa namna mbili, mwanadamu wa nje na mwanadamu wa ndani. Unapompamba mwanadamu wa ndani ni matokeo bora ya kupambwa mwanadamu wa nje. Lakini katika ulimwengu wa leo na kanisa hili la sasa, tunaona ya kwamba mtu anajali sana mwonekano wake wa nje kuliko mwonekano wake wa ndani, pasipo kujua ya kwamba mwonekano wake wa nje ni matokeo ya mwonekano wa ndani. Na ndio maana Yesu Kristo anazungumza na Mafarisayo, anawakemea, anawaambia, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani yako ili nje yako ipate kuwa safi.
Utakapofanikiwa kuwa na fellowship nzuri na Mungu, na Mungu akakaa ndani yako na Roho Mtakatifu akakaa ndani yako, hapo ndipo utaona ya kwamba hata matokeo yako ya nje nayo yanakuwa mazuri. Ukisoma maandiko, Yohana anamwandikia Gayo, anasema mpenzi, ufanikiwe kama jinsi roho yako inavyofanikiwa. Andiko hili linatufunulia mambo machache ya kwamba kufanikiwa kwa Gayo kunatokana na mafanikio yake ya rohoni. Ina maana kwa jinsi roho yake inavyofanikiwa, kufanikiwaje? Yani kwa jinsi anavyoendelea kuimarisha mahusiano yake ya kujitakasa na kukaa katika kweli ya neno la Mungu, hapo ndipo mafanikio ya afya ya Gayo kwa nje yanakuwa. Yani tunazungumza ya kwamba ulimwengu wa roho, yani yule mtu wa rohoni ndiye anayeweza kuamuru matokeo hata katika ulimwengu wa mwili. Yani ulimwengu wa mwili haukutengenezwa isipokuwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio wenye matokeo, yani ndio unaoleta matokeo, ndio wenye uwezo wa kuamuru matokeo yakaonekana katika ulimwengu wa mwili. Sasa unaweza ukakuta ya kwamba mwanadamu analazimisha matokeo kupitia ulimwengu wa mwili pasipo kujua ya kwamba anatakiwa aingie rohoni ili aweze kuzalisha matokeo katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana Yesu Kristo anazungumza, anasema nakupa shauri uje kwangu akupe mavazi meupe. Yaani utakapodumisha utakatifu ndani mwako, hapo ndipo Yesu Kristo atakuona ya kwamba umevaa mavazi meupe. Na anapozungumza kwa habari ya mavazi meupe, anamaanisha ukamilifu, anamaanisha utakatifu, anamaanisha ufanano wa kulishika neno la Mungu na kukamilishwa kupitia Roho Mtakatifu kiasi cha kumfanania Mungu. Maandiko yanaendelea kutufundisha na kutuelekeza katika Ufunuo Yohana sura ya 16 na mstari wa 15, yanasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Sikiliza jinsi ambavyo neno la Mungu linavyozungumza, linasema, anasema tazama naja kama mwivi. Anasema heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake na kuutunza utakatifu. Tukazungumza katika sehemu ya 4, tukaangalia andiko la Ibrania sura ya 12 na mstari wa 14. Maandiko yanasema ya kwamba na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa naye. Kukesha ni kutunza utakatifu ndani mwetu, ni kupata hakikisho la ndani la kwamba Bwana niko naye na ananifahamu na ananitambua hata sasa. Mwanadamu anatakiwa kuhakikisha ya kwamba mara zote na wakati wowote anafanya evaluation ya roho yake ya kwamba je, hata sasa bado ninaye Mungu? Je, hata sasa bado utakatifu uko ndani yangu? Je, kwa siku ya leo nimeenendaje? Na ndio maana tunapaswa kumwendea Bwana mara kwa mara kuomba rehema mbele zake na kumwambia Bwana uturehemu, maana pengine kwa kujua ama kwa kutokujua tumekukosea. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, aibu ya uchi wake ikaonekana, watu wakaiona aibu ya uchi wako. Ikiwa kama unataka aibu ya uchi wako isionekane, basi yachukue mavazi meupe ambayo ni utakatifu. Tubu dhambi zako, mrudie Yesu, mwambie Bwana, ninahitaji kuongozwa na wewe, na Bwana atakugonga chapa yake, atakupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakuongoza. Jidhatiti kweli kweli na mwendee Bwana, mwambie Yesu Kristo, ninakuja kwako, nimegundua ya kwamba nilikuwa vuguvugu na hata sasa ninahitaji kuja mbele zako. Maandiko yanaendelea kuzungumza katika Ufunuo hii wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 19, anasema wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Watu ambao Mungu anawapenda anawakemea na kuwarudi. Mzazi mwenye mtoto, mtoto anapokosea ni lazima mzazi atamkemea ya kwamba mwanangu, njia unayoiendea sio, ya kwamba mwanangu, matendo haya na haya yatakugharimu. Na wakati mwingine inamgharimu mzazi kuchukua adhabu na kumpa mtoto yule. Pengine inaweza ikawa ni viboko au pengine adhabu za kawaida, ili kumuonya na kumkaripia na kumkemea. Kwa hiyo mzazi huyu anayefanya hivyo ni lazima utaelewa ya kwamba ana upendo wa dhati kwa mwanaye.
Ni mzazi yupi mwenye mtoto amonapo mtoto wake anatembea katika njia zisizofaa akamwacha, halafu akasema ya kwamba mtoto huyu ninampenda? Hakuna mzazi wa jinsi hiyo. Na ndivyo Mungu anavyozungumza, anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Yeyote ambaye Mungu anampenda ni lazima atamkemea na kumrudi. Wakati mwingine hata kwa adhabu. Wakati mwingine jambo fulani linaweza likakupata, jaribu fulani linaweza likakupata ili likurudishe tu katika njia ya Mungu. Mtu huyu Mungu anampenda sana. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu anampenda humuonya na kumrudi, na ndio maana ameileta injili hii kwako kuyafunua matendo yako na kukuonya katika njia ambayo unaiendea, ya kwamba yuko Mungu anakupenda. Kwa hiyo hata tamani kuweza kukuona unaendelea kuangamia. Sauti hii unayosikia nia ni Mungu anakupenda, wala sio kwamba pengine Mungu hakupendi. Hapana. Injili hii wana wa Mungu wengine wanaitafasiri vibaya, kwa sababu ni kanisa ambalo halitaki kukemewa, kanisa ambalo halitaki kuambiwa ukweli ya kwamba niache Bwana, kila mmoja ana uhuru wa kufanya lolote atakalo. Lakini kumbuka ya kwamba tunaongozwa kwa sheria ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu yuko kwetu. Usipoenenda sasa na neno la Mungu na kwa jinsi Roho Mtakatifu anakuongoza, basi Bwana lazima akukemee na kukurudisha ukikataa. Na hapo ndipo andiko litatimia ya kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Kwa hiyo kubali kubadilishwa na injili hii, kwa sababu ni injili yenye faida kwako ya kukurejesha katika mstari wa Mungu. Wapendwa, majira tulio nayo ni ya jioni sana. Majira haya sio majira ya kudanga na njia. Majira haya sio majira ya uhuru, ni majira ya uhuru katika Kristo. Wengi wanatafasiri vibaya sana, wanasema kwamba tuko kwenye neema, kwa hiyo kila mmoja anaweza kufanya analolitaka au anaweza kuabudu atakavyo. Sikiliza nikwambie, neema ni mbaya kuliko sheria. Angalia maandiko yanavyozungumza. Zamani ilikuwa inatakiwa tuweze kumfumania mtu anazini, ndipo aweze kugundulika na dhambi na ndipo apigwe mawe. Lakini katika kipindi hiki ambacho nachokizungumza cha neema, mtu anapomtazama mwanamke kwa kumtamani tu, hapo tayari amekwisha kutenda dhambi. Lakini wakati wa sheria ilikuwa inatakiwa tuweze kukukuta ya kwamba yeye tumemkamata huyu mwanamke. Na ndio maana ukisoma katika Yohana, nadhani kama sijakosea, sura ya 8, utaona kwa habari ya yule mwanamke waliyempeleka kwa Yesu. Wanasema kwamba huyu mwanamke amezini, wanampeleka wapate kumjaribu atafanya nini, lakini akawaambia yeyote asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia jiwe huyu mwanamke. Ni nini ambacho ninataka kuzungumza na wewe? Ninataka kukwambia kwamba neema tulionayo ni hatari zaidi, kwa sababu neema ni ya rohoni, lakini sheria ilikuwa ya mwilini. Na ikiwa ni ya rohoni, dhambi yoyote unayoitenda mahala popote, hata kama ni kwa kificho, hata kabla haijajulikana kwetu, kwa mchungaji wako, kwa padri wako, kwa nani, jua ya kwamba Bwana amekwisha kuiona na tayari imekwisha kuandikiwa dhambi. Kwa hiyo utagundua ya kwamba ni kipindi cha kukaa vizuri na Bwana, kwa sababu ukitenda isivyo tu tayari inakuwa imehesabika kuwa ni vibaya mbele za Bwana, tofauti na ilivyokuwa katika sheria. Maandiko yanazungumza katika Waebrania hii sura ya 12 na mstari wa 6, Waebrania 12 na mstari wa 6, neno la Bwana linasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Unasikia? Unasikiliza neno la Bwana linavyozungumza, linasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Mstari wa 7, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Sasa sikiliza, nikutazamishe kitu kimoja. Kanisa hili tajiri lakini maskini ni kanisa ambalo watu walikuwa hawataki kukemewa. Ni kwa sababu watu walikuwa na fedha, ni kwa sababu watu walikuwa ni matajiri, ni kwa sababu watu walikuwa wametengeneza uhuru ya kwamba tunataka kufanya kile ambacho tunakitaka katika nyumba ya Bwana. Kama ilivyo katika kanisa hili la sasa, watu wengi hawataki kukemewa na hawataki injili ambayo tunaizungumza. Wanasema ya kwamba ni injili ngumu, mbona hatuoni Miujiza katika injili unayoisema? Mbona sioni kutabiriwa mambo yangu? Mbona sioni kufunguliwa katika shida nilizo nazo? Mbona siguswi na unachokisema? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umetengeneza mentality katika kichwa chako cha namna ya injili unayoisikia. Angalia watu walivyojazana katika ile injili wanayoitaka huko, katika injili ya uhuru, injili ambayo si ya kukemea dhambi, injili ambayo watu wanataka kwenda kama wanavyotaka, ya kwamba kunywa kidogo lakini usilewe, ni kidogo tu, ya kwamba mtu anataka kutenda katika uhuru, mavazi yoyote aingie nayo kanisani, halafu anasema Bwana haangalii mwili. Anaangalia roho, ya kwamba Bwana haangalii mwili bali anaiangalia roho. Kwa hiyo kanisa la sasa ni kanisa ambalo halitaki kukemewa. Inatokea mchungaji anapohubiri injili hii, inasemekana kwao ya kwamba ni injili ngumu, ya kwamba hiyo mchungaji sisi hatutaki kusikia, tubebeleze mchungaji, tupe injili ya upendo. Na nikwambie, injili ya upendo na mafanikio ni injili ambayo inakupoteza, ya kwamba jamani, Yesu anawapenda ndugu zangu, tuendelee tu kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu yenyewe hayaelezewi kwamba ni yapi. Yaani hawa watu wanapaliliwa, ndugu zangu. Yaani ni injili soft tu ambayo mtu yeyote anataka kuisikia. Anapotokea akaingia katika kanisa fulani ambalo mchungaji anakemea dhambi, huyo mtu hawezi kudumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu au kanisa hili ni kanisa ambalo linataka uhuru, ambalo halitaki kukemewa. Ukimkemea tajiri, basi tajiri huyo atahama. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye huyo tajiri anatoa sadaka nyingi kuliko wengine. Kwa hiyo unaole wewe mchungaji utakayemkemea tajiri huyo, kwa sababu kapu la sadaka litapungua. Unaole wewe mchungaji utakayemkemea tajiri huyo, kwa sababu tajiri huyo ni kiongozi ulikuwa unamtegemea. Kwa sababu ulipokuwa unasema tuchangie jengo lijengwe au tuchangie kitu fulani, tajiri huyo anatoa tena milioni. Kwa hiyo ukimkemea tajiri huyo ataondoka. Nisikilize nikwambie, walio wa Bwana wanakubali maonyo, walio wa Bwana wanapenda kukemewa, na wanapokemewa wanakuwa wepesi wa kurudi na kumshukuru Bwana na kusema ya kwamba Bwana, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Maandiko yanasema kama baba amrudivyo mwanaye, ndivyo hata Mungu anavyoturudi. Anatukemea kupitia neno lake, anatukemea kupitia watumishi, ya kwamba acha dhambi. Tena atakwambia acha dhambi hii na hii, na tena anakuambia kabisa ya kwamba hakuna categorization ya dhambi. Anakukemea, anakuambia mwanangu, acha dhambi, dhambi itakuangamiza na dhambi ni mauti. Lakini leo hii tunalitazama kanisa hili tajiri lakini maskini, kwa sababu ya wingi wa vitu lilivyo navyo, kwa sababu ya kudai haki za binadamu hata makanisani, halitaki kukemewa. Mchungaji anayehubiri injili ya kweli hana watu wengi kiasi hicho kama yule anayehubiri injili ya mafanikio, injili ya kuwabembeleza, injili ya kusema ya kwamba jamani, sasa tufanye kama tunavyotaka. We vaa tu, vaa tu, kinachovaa ni mwili, kunywa tu, kinachokunywa ni mwili. Sikiliza nikwambie, hayo ni mafundisho ya kishetani. Na ikiwa kama uko kwenye kanisa ambalo mchungaji wako hakukemei kwa habari ya mwenendo wako, ijapokuwa unajua kabisa ya kwamba maandiko yamekataa katika jambo hili linalolifanya, lakini wewe unalitenda kwa sababu mchungaji wako hakuambii. Wewe na mchungaji wako ni kitu kimoja na hukumu yenu ni ile ile. Na ewe mchungaji unayejua kweli lakini unaificha ficha, Bwana atakudai na hukumu yako ni kubwa mno. Yule aliyejua sana atapigwa sana, na aliyejua kidogo atapigwa kidogo. Sikiliza nikwambie mchungaji, iseme kweli hata kama itakugharimu maisha, hata kama itakugharimu uhai. Sisi si kitu isipokuwa Bwana aliyetupa kazi hii. Ni lazima tuizungumze kweli, ni lazima tuiseme dhambi, ni lazima tuhubiri injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote ambaye Bwana anampenda Rudi, na ndivyo anavyozungumza. Na kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, kumbe kurudiwa kuna mpaswa kwa kila mmoja, si tajiri si maskini, aweze kurejeshwa katika njia ambayo inamstahili kuiendea. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Yaani mkikosa kurudiwa, nyie sio wana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yupi? Ni yule anayerudiwa. Na ndiyo maana maandiko yanazungumza katika Ufunuo hii sura ya 3 tunayoyazungumza hapa, tunayoyasoma katika huu mstari wa 19, anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Sikiliza maandiko yanayofuata yanavyozungumza, anasema basi uwe na bidii ukatubu, kwa sababu Bwana anakurudia, na kwa sababu Bwana anakukemea, na kwa sababu Bwana anakuonya kupitia injili hii unayoisikia, basi uwe na bidii ukatubu. Na ndugu zangu, kutubu ni kuacha, kutubu ni kugeuka. Ikiwa kama kuna njia uliyokuwa unaiendea, lakini kupitia neno hili umegundua ya kwamba hauko sahihi, lakini hata pia pengine bado haujajua ya kwamba ulipo sio sahihi, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, mimi sijui njia niliyopo, ninaomba unionyeshe njia yako. Ikiwa kama njia niliyopo kwangu ninaiona kuwa sahihi, lakini kumbe sio sahihi, e Bwana, ninaomba uniondoe katika njia hii ya mauti, na Bwana atakuondoa. Neno la Mungu linasema uwe na bidii ukatubu. Ewe Laodikia, kanisa tajiri lakini maskini, acha uvuguvugu, tubu, geuka, amua, chagua kuwa baridi au moto. Ninakushauri ya kwamba uchague kuwa moto, kwa sababu ukiwa baridi Bwana atakuhukumu, kwa sababu ukiwa vuguvugu Bwana atakutapika. Acha wokovu vuguvugu, eleweka leo. Tubu, tubu, mwendee Bwana. Na toba sio kwenda kwa mchungaji na kusema Bwana nimejua, sio kwenda kukiri makosa yako, ni kukiri na kuamua kuacha na kuamua kuzishika sheria za Mungu na kuamua kulitendea kazi neno la Mungu. Kwa hiyo Bwana anakuita, Bwana anakuambia ya kwamba utubu, tena uwe na bidii ukatubu. Anapozungumza ya kwamba uwe na bidii, anamaanisha ya kwamba sio jambo rahisi, sio jambo ambalo unaweza ukalifanya tu, kwa sababu ni rahisi sana kuanguka katika dhambi, lakini ni ngumu sana kuweza kuinuka. Nisikilize nikwambie, wewe unayejifariji na kusema ya kwamba ninafanya tu leo, Bwana ni wa rehema. Unapofikiria ya kwamba Bwana ni wa rehema, basi ufikirie pia ya kwamba Bwana anaua, Bwana anaangamiza. Ni mwepesi wa rehema, lakini ni mwepesi wa hasira pia. Usimchukulie Bwana katika upande mmoja tu. Bwana ni wa rehema, ndiyo, lakini Bwana ni wa hasira. Bwana anaua. Wako watu wengi Bwana anaendelea kuwaua tu kwa sababu amedumu katika dhambi kila kunapoitwa leo. Bwana ni wa rehema, ni wa rehema kwa wale wanaompenda, wale ambao wanamwendea na kumwambia Bwana ninakuhitaji. Mtu huyu Bwana anamhurumia. Sio rahisi tu kuweza kupata msamaha wa Bwana. Maandiko yanazungumza katika Isaya 43:25, anasema mimi naam ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Bwana anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe, si kwa sababu tuliomba rehema. Anayerehemu ni Mungu, sio kwa sababu yangu kwamba nimetaka Bwana anirehemu. Hapana, Bwana ndiye anayeturehemu kwa sababu yake mwenyewe. Kwa hiyo unapotenda dhambi, tambua ya kwamba dhambi yoyote unayoitenda ina gharama. Uwe na bidii ukatubu. Kuanguka ni rahisi, lakini kuinuka ni jambo la pili ambalo hilo sasa linahitaji bidii. Tenda bidii ukatubu hata sasa. Katika mstari wa 20 anazungumza, anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Unataka usikie nini basi? Si Bwana ananena na wewe katika madhabahu hii? Anasema tazama nasimama mlangoni na bisha. Bwana anabisha katika mlango wako wa moyo hata sasa kupitia injili hii unayosikia. Anabisha, anakwambia Ninahitaji kufunguliwa. Iamini injili hii, lisikie neno hili. Maandiko yanasema anasimama mlangoni anabisha. Mtu akisikia sauti, nasikia maneno hayo, ina maana sio kila mtu anayesikia sauti. Anapobisha, mnapokuwa mmekaa ndani, unaweza ukakuta ya kwamba kuna mmoja tu ndiye aliyesikia sauti, alafu anaenda kufungua mlango wa mgeni anayekuja. Ina maana kumbe kuisikia sauti pia ni jambo la kwanza. Kumbe kuisikia sauti pia ni neema, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi. Umesikia mafundisho mangapi? Umesikia mahubiri mangapi kutokana na njia ulizopo, lakini hata sasa hujabadilika. Lakini ni Bwana huyo anabisha. Yule tajiri alipokuwa kule kuzimu, maandiko yanazungumza yanasema, akamwambia Ibrahimu ya kwamba awatume watu basi kutoka kuzimu wakawaambie ndugu zake. Lakini Ibrahimu anazungumza anasema, wako Musa na manabii, wasipowasikiliza hao, basi hata akija mtu kutoka kuzimu hawatamsikiliza. Ni the same na hapa, ikiwa kama hautoisikia sauti hii, ukatamani kusikia sauti ya nabii fulani ikikutabiria mafanikio, ukatamani kusikia sauti ya mtume fulani ikizungumza na wewe kwa habari ya maisha yako, halafu ukadharau ujumbe huu, nisikilize nikwambie, ni Bwana anabisha katika moyo wako, anakwambia anabisha mlangoni. Utakapoisikia sauti hii na kufungua moyo wako, ataingia kwako, atakaa pamoja na wewe, atakula pamoja na wewe. Hebu isikie sauti hii, kwa sababu sio kila mtu anayesikiliza injili hii ataisikia sauti hii ya Bwana inayobisha. Ni neema pia iliyofichwa kwa wachache, ya kwamba ni wachache ambao watakwenda kuzingatia na kusema, oh, kumbe ni kweli Bwana ananipenda, ni kweli Bwana anasema na mimi kwa habari ya maisha yangu, na akaamua kubadilisha njia zake, akaamua kumwelekea Bwana. Tazama, anasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu. Yaani sio wote wanaoisikia sauti. Bwana anamtafuta mtu mmoja atakayesikia sauti yake, atakayelisikia neno hili akasema ya kwamba ndiyo Bwana, nimeisikia sauti yako na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana hakulazimishi. Bwana amempa mwanadamu uhuru, na ndio maana tunapohubiri mtu anakuwa na uwezo wa kuchagua kwa jinsi atakavyosikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo Bwana hakulazimishi. Mtu akisikia sauti yake na kufungua, ina maana kufungua mlango hakumtegemei Mungu. Yaani Mungu hawezi akaja kwako na kukufungua mlango. Anasubiri wewe uweze kukubali, moyo wako uweze kufunguka, moyo wako uweze kukiri, moyo wako uweze kujutia katika mabaya uliyoyafanya. Bwana anasema ukisikia sauti yake na kufungua mlango, fungua mlango wako wa moyo, Bwana ataingia kwako. Bwana anasubiri uweze kufungua mlango ili aingie ndani yako, ale pamoja na wewe. Maandiko yanazungumza katika Luka 12:36 yanasema, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana harusi wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Mfungulie Bwana aingie ndani ya moyo wako. Neno la Bwana linazungumza, linasema katika Luka sura ya 24 na mstari wa 29 hadi 30, wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Hapa ni baada ya Yesu kufufuka. Watu hawa wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani akakaa pamoja nao. Na ndio maana anasema, tazama anasimama mlangoni na bisha. Hebu mshawishi Bwana kwa kubadilisha matendo yako, mshawishi Bwana kwa kubadilisha mawazo yako, mshawishi Bwana kwa kubadilisha nia yako mbaya, na uweke nia njema ndani yako. Bwana atakuja, atakaa ndani yako. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na ndio maana hapa Yesu aliposhawishiwa aliingia akakaa pamoja nao. Mstari wa 30 anasema, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa.
Likatimia hili neno la kwamba tazama, nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Hapa tunaona ya kwamba Yesu baada ya kushawishiwa na wale watu akaingia ndani. Ya sasa tuseme Yesu aliingia ndani ya mioyo yao, akala pamoja nao na wao wakala pamoja na yeye. Mstari wa 21 anazungumza, anasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Yule atakayeshinda atampa kuketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi. Maandiko yanazungumza katika Ufunuo Yohana sura ya 20 na mstari wa 4, yanazungumza yanasema, kwa habari ya yeye ashindaye atampa kuketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi. Yanasema katika Ufunuo Yohana sura ya 20 na mstari wa 4, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala wakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mkono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Wakatawala pamoja na Yesu Kristo miaka 1000. Maandiko yanazungumza, yanasema, naye ashindaye atampa kuketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi, kama yeye alivyoshinda akaketi pamoja na Baba katika kiti cha enzi. Katika Ufunuo hii wa Yohana tuliyoisoma sura ya 20 mstari wa 4, tunaona ya kwamba kuna watu ambao walishinda wakatawala na Yesu miaka 1000. Tendo ambalo tunalingojea hata sasa ni la unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa utakapotimilika, hapo ndipo itakapofuata ziki kuu, na baada ya ziki kuu ya miaka 7 Yesu Kristo atarudi pamoja na wale watu ambao aliwanyakua, wale bibi harusi safi, wale wanawali safi, atarudi pamoja nao kutawala dunia miaka 1000. Na katika hiyo miaka 1000 shetani atakuwa amefungwa. Shetani hatakuwa anatawala dunia, bali atakuwa amefungwa. Je, unatamani kutawala na Yesu katika miaka hiyo 1000? Ni afadhali ukaamua kuchagua, ni afadhali ukaamua kuchagua hivi leo ya kwamba uwe moto ili utawale na Yesu miaka 1000. Ndugu zangu, mambo haya tunayozungumza sio theoretical issue, sio mambo ya kusimuliwa na kuhadithiwa, ni mambo ambayo yapo kabisa. Unyakuo utakapotokea, ambapo wawili watakuwa wamelala, mmoja atawaliwa, mwingine aachwa, hapo ndipo watakatifu waliokufa na wale ambao bado walikuwa hai watanyakuliwa, na hapo Yesu Kristo hataonekana, bali watanyakuliwa na kwenda kumlaki Bwana wao mawinguni. Na wewe ambaye hautanyakuliwa, utakayebaki hapa duniani, hapo ndipo utakutana na kipindi kigumu cha mpinga Kristo, kipindi cha dhiki kuu, kipindi ambacho mtu atajiokoa kwa damu yake mwenyewe. Hapo neema itakuwa imekwisha kufungwa na neema hii itakuwa imeondolewa kiasi kwamba sasa Yesu Kristo hatakutetea, bali utahitaji kujitetea mwenyewe. Je, uko tayari kuteseka? Uko tayari kula bata miaka hii michache ambayo unajivunia nayo? Uko tayari kuwa tajiri wa dunia halafu mkose Mungu? Ni ajabu kiasi gani unapoikataa Injili, lakini tunapotazamia utiisho wa ghadhabu ya Mungu inayokuja mbele, kwa sababu neema hii tuliyo nayo ni ya muda kitambo, ni ya wakati mchache tu. Neema hii itaondolewa, litarudishiwa taifa la Israeli. Neema hii itakapoendelewa kwa watu wa mataifa, hapo sasa neema hii haitafanya kazi tena kwako. Neema ni sasa, ndugu zangu, na ndio maana tunahubiri tunapotazama kwa habari ya tumaini ambalo tunalingoja, tumaini la kutawala pamoja na Yesu. Kanisa la Bwana litakaponyakuliwa, yamkini likaenda katika karamu ya mwana kondoo kwa miaka 7, wakati watakaokuwa wamebaki hapa duniani.
Duniani wanakumbana na dhiki kuu. Baada ya miaka 7 watarejea na kutawala pamoja na Yesu. Tutatawala pamoja na Yesu. Ni shauku yangu ya kwamba na mimi niweze kuwa miongoni mwa watakaotawala, hata kama unyakuo wa kanisa utatokea ikiwa tayari nimekwisha kufa. Ina maana tayari ikiwa nimekufa pamoja na Yesu, nitafufuka na kumlaki Bwana wangu mawinguni. Nitapewa mwili mpya, sio mwili wa kuharibika kama huu ambao ukipata ajali tayari mwili haufai tena, ambao ukiungua na mafuta tayari mwili unasinyaa. Lakini tunaitazamia miili mipya ambayo tutapewa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Tutatawala pamoja na Bwana Yesu Kristo. Je, uko tayari kutawala pamoja na Yesu au uko tayari kuteseka na kuhangaika katika jehanamu ya moto na kupitia kipindi kigumu cha dhiki kuu? Tubu leo, utawale pamoja na Yesu Kristo. Yeye amekwisha kushinda, hata sasa ameshinda, na hata sisi tunashinda kwa sababu yeye amekwisha kushinda tayari. Haleluya! Tutatawala pamoja na Yesu, sio katika ulimwengu huu tu, bali hata katika ule ujao. Nikupe shauku, mwana wa Mungu aliye hai, nikwambie ya kwamba maisha ni mafupi tu, wasafiri hapa duniani tunakufa. We mwenyewe ni shahidi. Angalia umepita watu wa namna gani walioitikisa dunia, watu ambao walikuwa ni matajiri, lakini fedha zao hazikuokoa, lakini vyeo vyao havikuokoa. Ashukuriwe Mungu ya kwamba tujapokufa katika mwili, tukifa pamoja naye, bado tunayo neema ya kutawala pamoja naye, neema ya kurithi ufalme, neema ya kutawala mataifa, neema ya kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Tamani sana upate neema hiyo. Ewe ambaye unasali, tazamio lako ni lipi? Je, ni kubarikiwa kwa vitu vya dunia? Tamanio lako ni kipi? Kipaumbele chako, kwa nini umeokoka? Hebu jiulize swali hili, kwa nini umeokoka? Maana kuna wengine wako makanisani wanatafuta tu wachumba, wengine wako makanisani anataka eti abarikiwe apate gari, mwingine yuko kanisani kwa sababu ya ugonjwa wake. Nisikilize, Yesu Kristo anaponya, lakini usimwendee Yesu kwa sababu ya kuponywa tu magonjwa. Mwendee Yesu akuweke huru mwili na roho, yaani upate thawabu duniani pamoja na mbinguni. Usivitumainie vya dunia, kwa maana hivi vyote unavyoviona vinapita. Tumaini lako ni nini? Nini maana ya kuwa na wokovu ulio nao? Tazamio lako ni lipi? Hili ndilo tumaini letu, ya kwamba tujapokufa. Paulo anazungumza anasema, kwa maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wapendwa, ninalo tumaini. Mimi ninalo tumaini ya kwamba Bwana wangu ajapo anikute nikikesha. Ikiwa kama ni leo, basi matendo yangu yamfananie yeye. Ikiwa kama ni leo, ni nani ambaye anaweza kaishi hapa ulimwenguni milele? Hapana. Kuna umilele tunaoendea, na umilele huo unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo tutatawala pamoja naye. Maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba katika ule mstari wa 22, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Maandiko yanazungumza, yanasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Unaweza ukawa na macho na masikio ya mwili lakini usiweze kuona. Na ndio maana neno la Bwana linazungumza, linasema katika ile Efeso 1:18 ya kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nisikilize nikwambie, unaponiona mimi kwa jinsi ninavyoonekana kimwili, ndivyo hata rohoni ninavyoonekana. Ina maana mwanadamu wa ndani naye ana macho, naye ana masikio, naye ana miguu, naye ana mikono, na ndiye mwanadamu wa muhimu. Tatizo lolote ambalo linatokea katika ulimwengu wa mwili lilianzia kwanza katika ulimwengu wa roho, na ndio maana utasikia maandiko yanasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, hatupigani kwa jinsi ya mwili, bali katika ulimwengu wa roho. Tunapokuwa na Yesu ndani mwetu, tuna uwezo wa kuamuru shetani hatuwezi, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa roho ulio mkuu ambao ni wa Yesu Kristo. Kuna falme mbili tu ambazo zinapingana, ufalme wa giza na ufalme wa nuru.
Ufalme wa Mungu aliye hai na ufalme wa shetani. Na ulio mkuu ni upi? Ni ufalme wa Mungu. Unapoingia katika ufalme wa Mungu, una uwezo wa kutawala, una uwezo wa kuamuru kitu kikatokea katika ulimwengu wa roho. Shetani hatuwezi pale tunapoamua kumpa Yesu Kristo maisha yake. Maandiko yanasema shetani hawezi kumtoa shetani, na ikiwa hivyo basi ufalme wake umefitinika, yani umefarakana. Kwa hiyo ili shetani aweze kutoka ni lazima ukae katika ulimwengu wenye nguvu ambao ni ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tungelikuwa na mambo mengi ya kuzungumza na yako mambo mengi ya kusema, lakini bado Mungu anakupenda. Maandiko yanasema wote ni wapendao ninawakemea na kuwarudi. Somo hili limekuja kwako kwa nia njema ya kukuondoa katika njia ambayo uliokuwa unaiendea. Yamkini unahudhuria ibada kila siku na ni mzuri sana katika kutoa sadaka na ni mwana maombi sana, unashughulika katika fellowship zote ambazo kanisa lako linakuagiza kutenda, lakini bado kumbe kuna dhambi ambayo imekufunga, lakini bado pengine kuna namna ambayo unatenda mambo kwa kujificha, ni vuguvugu. Unahubiri ndio, lakini bado ni mzinzi. Unaimba kwaya ndio, lakini bado unatoka nje ya ndoa. Unaonekana umevaa mavazi ya kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Sikiliza nikwambie, iko nafasi hata sasa, na nafasi ni hii ambayo Mungu anazungumza pamoja na wewe. Bwana anabisha malangoni pako. Hebu geuka, tubu, fanya bidii, mrudie Bwana. Ikiwa kama hujaokoka, nafasi iko. Bwana atakurehemu. Maandiko yanasema anawarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Bwana ni wa huruma kabisa. Wapendwa, kuna mahala tunapaenea na ni majira ya jioni. Angalia jinsi ambavyo kanisa limepotoka, angalia jinsi ambavyo ulimwengu umeharibika, angalia usoga, angalia watoto wasivyokuwa na adabu, angalia wanandoa wanavyofarakana, angalia jinsi ambavyo watu wanajinyonga kila siku. Maovu yameongezeka, maasi yameongezeka duniani, sio mahali pa kukaa tena. Nisikilize nikwambie, majira haya ni majira ya mtu mmoja mmoja kutengeneza na Bwana. Ni majira ya kukesha ndugu yangu, maana maandiko yanasema myaonapo haya basi kaeni tayari, kwa kuwa Bwana wenu yu malangoni kurejea. Na ndio maana Mungu amekuletea injili hii. Yesu Kristo anakupenda. Ewe ambaye bado haujamwamini, kumwamini Yesu Kristo kunatakiwa kuwa jambo la kwanza. Na nilizungumza hata katika sehemu iliyopita nikasema ya kwamba hata kama ukitenda matendo mema kiasi gani, lakini ikiwa kama bado haujamwamini Yesu, bado hauna garantia ya kumwona. Ni lazima umwamini Yesu. Wapendwa, ujana ni ubatili na utu uzima pia. Miili hii isitupe kiburi, tubadilishe mienendo yetu, tumrejelee Bwana, na usibadilishe matendo yako pasipo kumwamini Yesu. Mwamini Yesu Kristo leo na Bwana atatengeneza maisha yako. Mwamini Yesu Kristo leo na Bwana atatengeneza njia zako. Mkabidhi Bwana njia zako. Ninanena nawe mama uliyeko katika ndoa, nanena nawe kijana ambaye unajivunia uzuri ulio nao, nanena nawe binti ambaye unadhani ya kwamba umbile ulio nalo umejipa mwenyewe. Yuko aliyekuumba na ndiye anayepiga kelele katika madhabahu hii. Isikie injili hii, badilishe maisha yako. Bwana anakupenda. Ewe ambaye umedumu katika wokovu miaka 20, lakini hata sasa bado umeanguka, umerudi matopeni, umekuwa kama nguruwe aliyeoshwa. Bwana anakuosha, anakutakasa, lakini baadaye unarejelea tena. Bwana anasema utubu na ubadilike. Tubu hata sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Yesu Kristo bado ipo, na neema hii ni ya kitambo tu. Ujapoichezea neema hii, kuna wakati itaondoka. Tunaonekana kama wajinga. Kwetu sisi msalaba ni nguvu, kwetu sisi msalaba ndio uzima wetu. Ujapotuona ya kwamba tumechanganyikiwa, unapotuona hautuelewi, unaona ya kwamba dini yako ni nzuri kuliko Yesu. Nisikilize, unaweza ukawa kwenye dini lakini Yesu hakutambui, hakuelewi. Na Yesu Kristo hakuleta dini, Yesu Kristo hakuleta dhehebu, ameleta kweli ambayo ninakuambia hapa. Hata kama ukiwa na dini yako nzuri yenye historia, yenye Mazuri. Bwana haangalii, Bwana anaangalia moyo wako. Moyo wako ndio unaotakiwa kuwa na mahusiano na Bwana. Moyo wako ndio unaotakiwa kumrudia Bwana, na wala sio jengo, na wala sio dhehebu. Bwana si wa dhehebu, anasimama na bisha mlangoni. Mtu akifungua moyo hasemi mlango wa kanisa. Mtu akifungua mlango, mlango ni moyo, mlango ni roho ya mtu. Unapofungua na kumkubali Yesu na kumkiri kwa kinywa na kumwamini, Bwana anakuwezesha. Yamkini iko dhambi ambayo imekuzonga, imekushinda hata sasa. Yesu Kristo anakuambia fanya bidii ukatubu. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Acha dhambi, acha kunywa pombe, acha mavazi ya aibu unayoyavaa, acha kijana, binti, mama, acha kuvaa suruali. Hakuna suruali ya kike na kiume. Suruali ni suruali tu. Acha mavazi ya kikahaba. Badilika, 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 badilika. Mpe Bwana moyo wako. Bwana atakustiri, Bwana atakufundisha jinsi ya kuvaa, Bwana atakuelekeza. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Bwana akupe badiliko. Geuka, tubu, mlilie Bwana mahali ulipo, mwambie Bwana, nimesikia injili hii na hata sasa nimekubali, e Bwana, na hata sasa Bwana ninatamani badiliko ndani mwangu. Ikiwa kama haujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mahali popote ulipo, ungana nami katika sala hii. Fuatisha maneno haya ambayo ninakwenda kuyazungumza na kuyasema na kukuombea mahali hapa. Bwana atakwenda kukusamehe. Usifanye tu kama desturi ya kwamba ni sala ya toba, lakini utakapotoka mahali hapa, amua kuacha ubaya ambao unautenda. Dhambi ambayo pengine imekufunga itakuachia baada ya ukiri huu, na zaidi sana upate kulitendea kazi na kuishi katika neno la Mungu. Mahali popote ulipo, ikiwa kama unataka kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuatana nami katika sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako. E Bwana, nimekubali hata sasa, nimekukubali wewe Bwana. Tangu sasa naamua kubadilisha maisha yangu. Samehe dhambi zangu, samehe uovu wangu, samehe udhalimu wangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninakataa utumwa wake na mambo yake yote. Jenga makao ndani yangu, e Bwana. Asante kwa kunipokea na kunifanya kuwa mwanao katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, namkabidhi Bwana mwanao huyu ambaye amekuja mbele zako na kukukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu Kristo, kupitia Roho yako Mtakatifu, jenga makao ndani yake, mwongoze katika njia ambayo Bwana unatamani aweze kuienea. Ikiwa kama kuna namna ya kushindwa na mwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia neema yako na nguvu zako na uwezo wako. Ninaliombea kanisa lako e Bwana, kanisa la mwisho, kanisa la Laodikia, kanisa tajiri lakini maskini. E Bwana, achilia neema na uweza na mamlaka. Tusaidie Bwana tukapate kushinda kama jinsi wewe ulivyoshinda. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu na uweza wako, tunakuhitaji Bwana na nguvu zako. Tusaidie Bwana ili ujapo ukapate kutuchukua, maana Bwana ni wakati wa mwisho, na kama jinsi ambavyo ulinena na kutabiri ndivyo ilivyo e Bwana. Nami naliombea kanisa lako, lipe neema katika jina la Yesu Kristo. Takasa Bwana udhalimu wetu, takasa Bwana dhambi zetu, takasa Bwana uovu wetu. Tupe neema tena, tupe bidii tena, rejesha furaha ya wokovu ndani mwetu. Achilia neema yako na utukufu wa jina lako Bwana ukadhihirike. Roho Mtakatifu, endelea kujidhihirisha Bwana na utukufu wa jina lako kadhihirike. Asante Bwana, maana umetupa hatua nyingine, umetuponya magonjwa yetu, umetuponya shida zetu, umetuokoa na mauti e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa na adhama Roho Mtakatifu, maana hutatuacha, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.